Tunazungumza na vijana ambao wameonyesha maono makubwa kwa miaka takriban 5 hivi hapo nyuma ya kuhakikisha kwamba wanatambua uwezo pengine na vitu ambavyo wanavyo wanafunzi wa vyuo vikuu mbalimbali hapa nyumbani Tanzania. Na wao hawa ni watu ambao wanafanya vizuri sana, na hizi tuzo ambazo sasa wanakwenda kuziongelea hapa zinaitwa UNI Awards, nikimaanisha University Awards. Ni tuzo ambazo zinatolewa kwa wanafunzi wa vyuo vikuu. Tutaweza kujua categories zikoje, lakini nakumbuka ni miaka 4 iliyopita tulikaa hivi hivi hapa hapa kama ambavyo tumekaa leo.
Yes.
Ilikuwa ni seti hivi hivi, mimi nilikuwa nimekaa hapa, Joseph amekaa pale pamoja na Eliza amekaa pale.
Kabisa.
Basi tunao Joseph Ndaro pamoja na Elizabeth Placid. Joseph Ndaro yeye ndo mwanzilishi wa hizi tuzo za Uni Awards pamoja na brand manager ambaye ni Elizabeth Placid. Sasa tujue tu kwanza miaka 4 iliyopita tulizungumza nini na hivi leo baada ya miaka 4 tumefika wapi? Karibuni sana.
Okay.
Asante.
Ni faraja kwangu kukutana na nyinyi tena baada ya miaka 4.
Yeah, na sisi tunafurahi sana.
Kabisa.
Ni umri wa mtoto ambaye ana tayari
Amezaliwa na
Amezaliwa na anatembea.
yuko nursery, anatembea na yuko shule.
kule mtaani sisi tunasema anatumwa kabisa dukani.
Kabisa kabisa kabisa. Hongereni sana kwa sababu kuwaona kwenu hapo najua kuna jambo.
Yeah.
Sawa. Uni Awards, University Awards. Vipi ndani ya miaka 4 mpaka hivi leo, maana hapo katikati hatujaonana.
Yeah.
Tuko wapi? Labda tuanze na Joseph.
Okay, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata nafasi siku ya leo hapa Clouds. Ni kweli ni kipindi kirefu sana, miaka 4 nyuma iliyopita, na kikweli mpaka sasa hivi tumekuwa na mafanikio makubwa sana. Sasa katika brand ya Uni Awards, na mafanikio naweza nikazungumzia katika njia kama mbili. Njia ya kwanza ni kuwezesha brand ya Uni Awards kuwa kubwa katika vyuo na vyuo vikuu Tanzania bara na visiwani.
Ndio.
Na kitu kingine, kuona kwamba sio Tanzania tu, hadi nje watu wanahitaji kushiriki kupitia Uni Award. Tunaona DM zetu watu kutoka Kenya, kutoka Uganda, na wengine kutoka China, wengine kutoka Nigeria, wanawishi washiriki Uni Award kwa sababu wameona ni tuzo ambao zinawatengenezea fursa vijana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo tunajivunia sana kuwa na kitu kama hiko.
Okay.
Yes.
Sasa turudi kwako Eliza, maana wewe ndio brand manager. Yaani wewe ndio umehakikisha kwamba hii brand basi inakuwepo mpaka hii leo.
Yeah. Mm.
Nini ambacho unaweza ukajivunia wewe kwa upande wako kama brand manager wa Uni Awards mpaka sasa?
Okay. Kwanza kabisa mimi najivunia vitu vingi sana. Kwa sababu Uni Awards ni wazo ambalo tulilianzisha tukiwa bado vijana wadogo, tulikuwa bado tuko chuo. Tulikuwa tuna maono lakini tulikuwa hatujui wapi tunafika. Brand yetu ilikuwa katika level ya chini sana. So as a brand manager, mimi nimeanza kuwa brand manager wa Uni Awards nikiwa second year UDSM.
Okay.
Mpaka sasa hivi nimefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kwamba brand ya Uni inafika mbali kama ambavyo CEO ameiongelea. Sasa hivi ukienda mavyuoni, watu wengi wanajua Uni Awards. Sisi waga tunafanyaga tour za huko mavyuoni.
Ndio.
Ukifika, yani unaweza ukajiuliza hii ni show ya msanii au ni tamasha gani ile, lakini unakuta hiyo ni event tu ambayo iko ndani ya chuo.
Ni tuo.
Watu wanatupokea sana. Kwa hiyo you can imagine kwa namna gani brand imekuwa kubwa huko. Lakini pia mimi kama brand manager najivunia kuikuza brand ya Uni huku duniani, kwa sababu unajua ukiwa unataka kupush jambo inabidi uwe unashirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba unalipush hilo jambo. Kwa hiyo kwa hii miaka 4 nime expand brand ya Uni Awards katika level ya medias.
Sahihi kabisa.
Unapoongelea kama Clouds, Clouds ni media kubwa sana, lakini ni watu ambao tumekuwa tukifanya nao kazi tangia mimi naanza kuwa brand manager mpaka sasa hivi. Ni watu ambao mmekuwa mkitushika mkono na mmechangia kwa kiasi kikubwa sana kuikuza brand ya Uni. Lakini pia sio tu katika level ya media, na hata wadau mbalimbali. Brand yetu imewafikia. Sasa hivi makampuni mengi sasa unakuta yenyewe ndio yanakuwa yanapiga simu. Tumesikia Uni Awards, tumesikia Uni Awards. Kuna mtu aliniambia ukitaka ujue kwamba mmekuwa ni ufike sehemu watu wakiongelea hicho kitu. Yaani sehemu ya mbali, sasa upo Dar lakini upo Iringa, unakuta mtu anaongelea brand yenu. Hapo ujue kabisa kwamba mambo ni mazuri.
Mambo safi.
Kwa hiyo najivunia sana.
Sawa sawa.
Ni miaka 4 ambayo tumeaso sana, tumepambana sana, na nafikiri hata hii inaweza ikawa ni take home kwa vijana kupushi sana ndoto zao.
Ndio.
Hatujawahi kukubali kukata tamaa wala kukatishwa tamaa, na mpaka sasa hivi tupo tunapata washiriki wengi, brand imekuwa kubwa, watu wengi wanaifahamu.
including wewe hapo. Yeah.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Kwanza niwapongeze sana, lakini kuna kitu nilikuwa nataka
Tunashukuru.
Tunashukuru.
nikijua kutoka kwako Jose Ndaro.
Naam, naam.
Growth ya brand, nazungumzia Uni Awards.
Uni Award, yes.
Ni nafikiri kwa mawazo yangu, nafikiri ni lazima iende pia na growth ya wale watu ambao mnakuwa mna award.
Ndio.
Yes, yes.
Nikimaanisha kwamba kama kuna mtu pengine kwenye category ya uchumi au ya ubunifu wowote, pengine mlimpa ile zawadi au tuzo, nategemea kwamba mwe mnafanya follow up ya kuweza kujua yuko wapi kwa sasa, au kama bado yuko chuo amegrow kiasi gani, au kama ametoka chuo basi ni mtu ambaye anafanya kitu fulani nje ya pale.
Anafanya kitu gani cha ziada?
Hapa kidogo Joseph akoje?
Hapo napo tunamshukuru Mungu katika mafanikio yetu hapo tunamshukuru Mungu sana, kwa sababu lengo la Uni Award ni kweli kuwatoa vijana kutoka sehemu moja walipo kwenda sehemu nyingine. Ndio maana hata leo nikisema kwamba Uni Award ni nini, kwamba ni tamasha ambalo la vipaji ambalo linawatengenezea fursa wanafunzi wakiwa chuoni na baada ya kuhitimu. Kwa hiyo kwa upande wa sisi kama brand kukua, pia katika vijana pia nao wamekua, yani wametoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Leo tukimwangalia labda kijana mmoja ambaye somebody anaitwa Kiledio. Sasa unamjua Kiledio sasa hivi ni mtu ama ni kijana ambaye ana platform kubwa sana, lakini ni zao letu.
Ndio.
Na ukiingia sasa hivi kwa social media yake kuna pale ameandika best comedian kutoka Uni Award.
Okay.
Misimu miwili alishinda. Na hapa naweza tu nikaelezea hata mwaka jana. Mwaka jana pia kuna kijana mmoja ambaye alishinda best public speaker. Umeona, yeye anatokea chuo cha UDOM. Kitendo cha kushuka kwenye stage usiku akapigiwa simu kwamba amepata kazi.
Wacha bwana.
Yeah, na baada ya kupostiwa na Clouds walikuwepo.
Akia nani tena? Baada ya kupostiwa na Clouds.
Okay.
Yeah.
Umeona?
I see.
Kwa hiyo unaona kabisa, oh, kumbe kile kipindi cha usiku kuna makampuni yanawaje yanaangalia. Na kitu kingine ambacho tunajivunia, ukiacha tuna watu kushinda, kuna wale ambao washiriki ambao wapo wanashiriki hawajawa official nominees. Yaani wale wanaokuja kwenye usiku wa tuzo na wale ambao tunapost kazi zao, sababu kila mshiriki tunapost kazi yake. Kwa hiyo kumbe makampuni yanapita yanaangalia na yanaweza kuwapa fursa. Kwa hiyo kuna washiriki ambao wapo ambao sio official nominees wamepata sehemu ambapo wamejishikiza au wengine wamepata kazi kupitia platform ya Uni Awards.
Okay. Hongereni sana.
Yes, nashukuru sana.
Haya, Eliza, tupitishe sasa kwamba mwaka huu tukoje na pengine categories zikoje, ni zile zile au kuna mabadiliko na vitu kama hivyo? Karibu sana.
Okay, asante. Kwanza mwaka huu tuna category 31. Na Uni Awards tumekuwa tukijitahidi katika kila mwaka kuongeza categories kutokana na maombi ya wanavyuo wengi sana. Wanakuwa wanasema like basi hebu ongezeni hiki, ongezeni hiki. Kwa hiyo kama tunaona ni category ambayo inawapa faida basi sisi tunaongeza. Kwa hiyo sasa hivi category zetu zimegawanyika. Kuna categories za ambao ni waimbaji, ambao katika waimbaji kuna gospel artist, kuna R&B artist, kuna hip hop artist, kuna best singeli, lakini pia kwenye mambo ya entrepreneurs, wajasiriamali hatujawasahau, public speakers, mambo ya uongozi, mambo ya kaswida, yeah, thank you
Kaswida.
Safi sana.
kaswida.
Maka umesema gospel lakini tukategemea na upande wa pili pia kwa sawa.
Yeah.
Yes, yes.
Kaswida safi. Very nice.
Yeah, ama best producer, best acting.
Na kitu kingine cha kuongezea hapo, kwa sababu kila mwaka tunaongeza category. Kitu kingine ambacho tumekiongeza mwaka huu ni basic creativity and innovation.
Okay, mambo ya ubunifu.
Yaani iye mambo ya ubunifu, kwa sababu tumeona kuna vyuo nchini kwetu Tanzania vinadili na ubunifu. Leo tunazungumzia DIT, tunazungumzia MUST na tunazungumzia vyuo vingine vyote ambavyo vinahusika na masuala ya science.
Kwamba ubunifu na uvumbuzi.
Yeah.
Yes, yeah. Kwa hiyo na kweli watu wameshiriki na tumeona kweli wana ubunifu ambao kweli inahitaji pia serikali iweze kuwasupport ili waweze kufikia yale malengo yao. Kwa hiyo kila mwaka tunaongeza category, na pia hata mwaka huu pia tumeona tukimaliza msimu huu tuongeze category moja ambayo tunaisahau, ambao ni Best Dean Awards, Dean of
Best Dean.
Yeah.
Dean of Students.
Student, mshauri wa
Shauri.
Huu ni mtu muhimu sana kwa sababu yule
wanafunzi. Yes,
Yeah.
kule anakuwa ni mlezi chuoni.
Ndio.
mlezi. Tumeona hiyo pia tuiongeze ili kuongeza chachu kwa madini, kutoa malezi bora kwa wanachuo, kwa sababu kila mwanafunzi anatoka familia tofauti tofauti. Kwa hiyo ana jukumu kubwa pia. Kwa hiyo tumeiongeza hiyo category pia kwa ajili ya msimu unaokuja.
Hiyo imekaa vizuri sana. Unajua kwa nini imekaa vizuri?
Yeah.
Ni kwamba mara nyingi pengine watu ambao wanawasimamia kwenye vyuo mkiondoka mnakuwa mnawasahau, lakini mnakuwa hamjawaachia hata alama.
Yeah. Yeah.
Lakini kama mnaondoka, lakini dean au lecturer yoyote pale yuko pale ana kituzo chake kiko pale,
Yeah.
Yes.
Yeah.
inampa motivation.
Inaipa motivation.
Kwa mfano kwenye issue ya dean of students kwamba Hata mimi wakati nakwenda chuo kikuu mara ya kwanza nilikuwa namfananisha dini na walimu, kwa mwalimu namuogopa kwamba lazima nimnyenyekee kwa sababu anaweza akanipiga sapu au akanipiga disco.
Yeah.
Umeelewa vizuri? Lakini kumbe dini ni mtu ambaye yeye anaweza kukusikiliza pengine kwamba una matatizo ya kisaikolojia, pengine unahitaji msaada, lakini ukipeleka pale kwake anaweza akakutafutia mtu na umekwama pengine kwa nini performance imeshuka, yeye ndo anakaa naye akakueleza.
Yeah. Na ukiangalia kama sasa hivi mental health ipo juu sana. Yeah.
Kwa hiyo yani yule ni rafiki, ni mzazi.
Yes, pia ni mzazi.
Kwa hiyo hongereni sana kwa hilo. Kwa hiyo nilikuwa nataka nijue sasa, kwa sababu kwenye ile swali ambalo ni kidogo Jose aliingilia kati.
Tunashukuru. Yeah. So sasa hivi mchakato uko vizuri. Tulianza kwa kutafuta washiriki. Tulifanya tour kwenye mikoa 8 na washiriki walijisajili, tulipata washiriki zaidi ya 500. Then baada ya hapo washiriki walituma kazi zao kwa ajili ya kufanyiwa sasa ile kupitishwa kwenye mchakato.
Usaili.
Yeah. Kwa hiyo sasa hivi tuna official nominees 155 kwenye hizo categories 31, na usiku wa tarehe 24 mwezi wa 8, yani kesho, katika ukumbi wa kimataifa JNICC ndio tunaenda kuhitimisha kilele cha msimu wa 6 wa University Awards.
Okay. Kesho. Simaanisha ni kesho hiyo. Ndio.
Kwa hiyo ningependa kuchukua nafasi hii pia kuwakaribisha watu wote, wadau, medias, vijana, watu wazima. Uzuri si tamasha letu lina include watu wote. Mje mkaribie kwenye usiku wa University Awards utakaofanyika kesho, na tumeandaa vitu vingi vizuri, lakini kubwa zaidi ni kuja kuona ni kwa namna gani ndoto za vijana ambao wanatamani kutimiza vipaji vyao zitakavyoenda kutimizwa katika usiku wa kesho.
Kitu cha kuongezea pia katika mwaka huu tumefanikiwa kwenda Zanzibar,
Ndio.
Yeah.
kutembelea vyuo na vyuo vikuu ambavyo viko Zanzibar, na tunamshukuru sana Mungu kwa viongozi wa Zanzibar, serikali nzima waliweza kutupokea vizuri. Mimi ni kwa mara yetu mimi hapa binafsi ni kwa mara yangu ya kwanza kabisa napita Zanzibar bale bila kukaguliwa. Kwa hiyo tunashukuru Mungu sana.
Kweli?
Mapokezi yalikuwa ni ya VIP, tushaweza kushuka tunapita pita njia zetu zile pap. Kwa hiyo tulipokelewa VIP na tukapigiwa ngoma za asili za Kizanzibar pale, wakatupeleka Forodhani tukaruka na mabango yetu.
Ukapiga piga mapweza pale.
Tukatoka hapo pia tukatembelea ofisi zao za masuala ya sanaa. Kwa hiyo tulifanikiwa kwenda Zanzibar na pia tulitembelea Kizimkazi.
Ndio.
Yes, tukafika kule tukaona mazingira yote jinsi yalivyokuwa mazuri, kweli tulifurahi sana. Kwa
Okay.
Yeah.
hiyo ni sehemu moja pia mafanikio, kwa sababu kuna imani ambayo iko kule imewekwa kwamba kama masuala ya vipaji ni uhuni. Kwa hiyo sisi tumeenda kutoa elimu na tunashukuru sana, tulipokelewa vizuri sana.
Safi sana.
Na tuna washiriki wengi sana kutoka Zanzibar.
Hongereni sana.
Na
Okay, sasa.
Na they are very committed.
wanafika sasa hivi.
Aha, tena hapo ndo nilikuwa nakuja sasa.
Tunashiriki zaidi ya 25 ambao
Zanzibar.
Ndo nilikuwa nakuja hapa kusema kwamba hawa nominees ambao umesema wako kama 155 ni kwamba watakuwa wanasubiria tu kutangazwa au watakuwepo physically?
wametokea Zanzibar. Watakuwepo physically
Watakuwepo.
Okay.
Yaani ninachokuambia sasa hivi hapa kuna simu ilikuwa inaingia, wameshafika kwenye nani hapo bandarini.
Au ni kutoka Zanzibar.
au Zanzibar na wa mikoani mingine wote, yani watakuwepo.
Kutoka Zanzibar.
Okay, mna accommodate vipi kabla ya tukio au wanaishi kwenye familia zao?
Okay, sasa kutokana na sisi kadri siku tunakuwa tunatamani pia mwakani washiriki ambao watatoka mikoani na Zanzibar ili tuweze kuwaenda kupitia sisi kama Uni Award.
Ndio.
Kwa hiyo kwa hiki kipindi wanakuja wenyewe, na pia tunashukuru Mungu kwa upande wa kule wa Zanzibar, wenzetu wamefanikiwa kusapotiwa na serikali yao kwa kuweza kuwalipia ticket pia na kuweza kupanda boti kuweza kufika, na wameambiwa warudi na tuzo.
Ndio. Okay. Safi sana.
Kwa tunashukuru Mungu.
Nilikuwa nafikiria kwa nini nimekuuliza hivyo. Nilikuwa namaanisha kwamba pengine next year Mwenyezi Mungu akitujalia uzima kwamba tuwaweke hata angalau one week wale nominees wote kama family waweze kubadilishana mawazo, lakini pia kupanua pia wigo wao, kusema networking.
Yeah. Amina. Yeah. Ndiyo. Wigo. Na ni pia
Alafu wakishamaliza pale, kwa sababu huwezi kujua kuna mtu amekutana na mtu ndani ya wiki moja wamekuwa marafiki,
Yes.
Yeah.
yuko Zanzibar, nafasi za kazi zimetoka, sema bana, lakini fulani yule ambaye alitoka chuo fulani Mbeya, nafikiri kama hapa akiapply huyu kichwa sana.
Yeah, ni kichwa sana, yeah.
Kwa hiyo maana networking pia inasaidia katika vitu kama. Mgeni rasmi vipi?
So mgeni rasmi tunaye.
Au bado mnapambana?
Mgeni rasmi tunaye, ni mheshimiwa, lakini nitaomba tumtangaze, yani watu wafuatilie kwenye page yetu. Saa
Okay.
Saa 6 mchana.
6
Post.
Ambayo page yenyewe
tutamtangaza na
Uni Award underscore TZ.
Uni Awards underscore TZ.
uniawards_tz.
Yeah.
Sawa sawa. Basi nitoe nusu dakika dakika tuhitimishe. Tuanze na Eliza.
Okay, kwanza kabisa nusu dakika, kwanza kabisa ningependa kusema tiketi zinapatikana za Uni Awards. Kuna tiketi za 8,000, Kuna tiketi za 12,000. Hizo tiketi za 12,000 ni kama unapenda kuja na mtu, ni couple ticket.
Ni couple ticket.
Okay.
Kwa hiyo kama una dada yako, una mume wako, basi mnakuja pale wawili, mnaingia kwa shilingi 12,000. Lakini pia VIP ni 20,000, VVIP ni 30,000. Na tiketi zinapatikanika, kuna maelekezo kwenye peji yetu ya Uni Awards underscore TZ, kuna lipa namba, lakini pia kwenye usiku wa kesho tiketi zitakuwa zinapatikanika
Okay.
Ukumbini.
Pale pale.
mlangoni pale pale zitakuwa zinapatikanika.
Okay. Sawa sawa.
Yeah, lakini pia nizidi kuwakaribisha wadau mbalimbali, bado hawajachelewa ambao wanatamani kuja kutusapoti, lakini pia medias tumekuja na kadi zenu.
Kadi zetu. Hebu nipe moja kabisa niangalie.
VVIP.
Okay, hii ni VVIP.
Tutakuandikia kabisa, ehe.
Yeah.
Yeah.
Mbele pale.
Mbele kabisa.
Menyuka suti yangu safi.
Kwa hiyo pia na
Safi sana. Alafu zina muonekano mzuri sana. Safi sana.
Yeah.
thank you.
Asante,
Sawa sawa.
Yeah, kwa hiyo
tunashukuru sana.
Sawa.
nawakabidhi na tunawakaribisha sana. Lakini pia tunazidi tu kuwashukuru kwa hii miaka 6, kwa kweli mmetusaidia sana, mmesaidia sana kuipush brand.
Tunashukuru sana.
Naweza nikasema kwamba mmenifanya mimi mmeniheshimisha, kwa sababu unapopewa jukumu fulani la kupush jambo fulani, ina maana mimi ni kazi yangu sasa kwenda kutafuta silaha sehemu. Kwa hiyo moja ya silaha ambayo ninayo naweza nikasema very confident ni Clouds. Kwa hiyo ninawashukuru sana sana.
Okay, shukrani. Tunashukuru kwa sababu kwa kutamka hilo pia na mimi sisi tunasikia faraja kumuona Jose miaka 4 iliyopita alikuwa hana ndevu.
Sasa hivi nina ndevu mimi.
Now you're grown up. Yeah. Haya, nayo nusu dakika nakupa hiyo.
Okay, kwanza kabisa mi napenda kushukuru Clouds Media Group kwa kuweza kutusupport katika kipindi chote cha miaka 4, kushirikiana na sisi kuweza kuikuza brand ya Unia 6, kuikuza brand ya Uni Awards.
Naam.
Pia kabisa ninatamani siku moja nipate nafasi ya kukaa na Boss Big Joe, Joseph Kusaga, kukaa naye meza moja, kushare naye kahawa kwa ajili ya kubadilishana mawazo na kumpa fikra zangu ambazo zitakuwa ni sehemu sahihi kwa vijana. Kama Clouds tunavyotambua ni media ambayo inawafungulia vijana dunia. Kwa natamani sana siku moja
Sawa sawa.
Na
Jo yuko Jo,
iweze.
tuna kadi yake.
kadi. Sasa katika hizi kadi pia lazima apate Jo pia na Madam Sheba Kusaga.
Yeah, na tuna kadi yake kwa kweli. Kabisa, yeah.
Hao wote wako flexible, ni watu ambao wanapenda pia maendeleo ya vijana, kwa hiyo hatuna shaka na hilo.
Na tunashukuru sana.
Kabisa.
Niwashukuru sana na niwatakia kila la heri.
Tunaziacha.
Kila la heri kwa shughuli ya kesho.
Tunashukuru sana.
Asante sana.
Asante.
Tunashukuru, tunatamani kwamba mwakani tena ukutane tena na sisi ndevu zikiwa zimeongezeka.
Tumtangulize Mwenyezi Mungu.
Amen.
Amina, amina.
Yeah. Basi tulikuwa naye mwanzilishi wa Uni Awards anaitwa Joseph Ndalo pamoja na brand manager wa Uni Awards anaitwa Elizabeth Placid.
Asante.
Hawa ni wamekuwa ni vijana ambao kama tumewalea miaka 6 nyuma, lakini mimi nakumbuka miaka 4 iliyopita nyuma ndio nilikuwa nao hapa katika interview na leo nimebahatika tena kuwa nao. Kwa Mungu ni mwema. Basi tuendelee tu kufuatilia matangazo yetu hadi pale saa 4 kamili za asubuhi, kama ambavyo nilikwambia mwenzetu James Tupatupa pamoja na Kija Yunus na timu nzima wako kule Kizimkazi, na hapana shaka muda si mrefu hivi sasa tutawasikia tena nini ambacho pengine umetuandalia kwa muda huu.
Amina.
Endelea kutuamini. Hii ni Clouds 360 Clouds TV. Asante.